Yes, bana, sakata la Clatous Chama bado linaendelea tena kuchukua headlines, na mara hii ni baada ya yeye mwenyewe kupost kwenye ukurasa wake wa Instagram picha akiwa na mchezaji mwenzake wa RS Berkane Tuisila Kisinda Rosein, na haikuwa na caption nzito, waliandika tu juu ya mavazi ambayo waliyavaa. Chama akivalia mavazi ya rangi nyeusi pamoja na gold, wakati Tuisila akivalia mavazi meupe, lakini picha hiyo ikaenda viral na beyond kile ambacho pengine yeye kama Clatous Chama na Tuisila waliweza kukimaanisha, kwa sababu tunajua kumekuwa na tetesi za Chama kuvunja mkataba wake na RS Berkane, lakini pia licha ya kuwa na tetesi za kuvunja mkataba, tetesi nyingine ni kwamba wapi itakuwa destination ya Clatous Chama. Wengi baadhi ya mitandao ikiandika kwamba Yanga ni favorite, yani wako pia kwenye sehemu ya kuinasa saini yake, lakini pia wengine wakisema Chama anarejea Simba, na wengine paka wakitaja tarehe kwamba tarehe 16 atakuwa Dar es Salaam kwa ajili ya kuweza kusaini kandarasi ya kuitumikia Simba Sports Club. Hivi ndivyo jinsi ambavyo mambo yanaendelea huko katika social media na mvutano unaendelea kuwa mkubwa sana baada ya picha hiyo. Lakini kama nikikukumbusha, baada ya taarifa za Clatous Chama kutoka kwamba amefikia makubaliano ya kuvunja mkataba wake, taarifa hizo zilitolewa na Mickey JNR ambaye tunafahamu huyu ni mmoja kati ya waandishi wa habari na alikuwepo hapa nchini Tanzania, mmoja kati ya waandishi ambao wanafuatiliwa katika bara la Afrika kwa tetesi ambazo amekuwa akizitoa kupitia mitandao yake ya kijamii. Kwa hiyo Mickey alikuwepo hapa nchini Tanzania na alitembelea klabu ya soka ya Simba ofisi zake, na akaonekana akipiga picha katika ile trophy cabinet, kabati lile la makombe la Simba, na pia alishare kwenye social media zake. Kisha akaja akazungumzia issue ya Clatous Chama, na baadaye Chama tuliona alimlipua kwenye comment ya posti hiyo ya Mickey JNR, na Chama alimlipua akisema kwamba amekuwa akiandika habari za uongo akiwadanganya Watanzania na aache kufanya hivyo kwa sababu yeye bado ni mchezaji wa RS Berkane, hakuna taarifa ya kuvunja mkataba. Lakini pia akazungumza maneno mengine mengi akimuonya huyo Mickey Junior. Kwa hiyo ikawa imeendelea hivyo, lakini baada ya siku moja tu Chama kuweza kumlipua na kuzungumzia hivyo, siku iliyofuata ndio hiyo akaposti picha na Tuisila Kisinda Rosein. Kwa hiyo ikaonekana kwamba tetesi zile ziliwa favor zaidi Yanga kutokana na picha hii ambayo ameiposti akiwa na Tuisila Kisinda. Sasa kwa nini unaweza ukafikiria inawezekanaje? Yani kwa nini kuposti tu picha na Tuisila, kuna kitu gani ambacho kinaweza kuendelea nyuma ya kabati? Ukitizama Chama pamoja na Tuisila kwanza wako kwenye management moja inaitwa Bro Soccer Management. Hiyo management inasimamia wachezaji wengi. Hata kuna nyota ambaye anahusishwa na Young Africans sasa hivi anaitwa Jean Makusu Mundele ambaye amewahi kucheza AS Vita, kama unakumbuka AS Vita ile ambayo ilifunga Simba 5-0 kule nchini Kongo. Jean Makusu Mundele alikuwepo katika kikosi kile. Kwa hiyo ni nyota ambaye anahusishwa na kikosi cha Young Africans hivi sasa, na pengine inatajwa katika dirisha la Januari Heritier Makambo anaweza akatolewa kwa mkopo kwenda AS Vita, alafu Yanga wakamchukua Makusu. Inaelezwa ni tetesi, lakini pia hata kama bila kumtoa Makambo, lakini Yanga bado ana nafasi zile mbili kwa sababu wao walisajili wachezaji 10 wa kigeni, wakati sheria ya TFF iliruhusu angalau nyota 12, lakini 8 ndio wataruhusiwa kushiriki katika mchezo mmoja. Kwa hiyo unaweza kuona katika scenario hiyo. Kwa hiyo Makusu anahusishwa na Young Africans, na Makusu pia ni miongoni mwa watu ambao wako katika hiyo Bro Soccer Management. Imekuwa inawasimamia wachezaji wengi sana kutokea nchini Kongo. Ukiangalia kina Mukoko Tonombe au kina Shabani Jumaa, kina Fiston Mayele, inaonekana wako kwenye hiyo Bro Soccer Management na imekuwa ikiwa supply wachezaji wengi katika bara la Afrika. Hata Clatous Chama pia na yeye mwenyewe yuko katika hiyo Bro Soccer Management. Kwa hiyo wako under the same management, management ambayo imefanya kazi na Young Africans katika wachezaji wengi sana. Ukizungumzia hawa wachezaji waliokuwa wanakuja Young Africans hivi karibuni kutokea Kongo, Ukianzia wa kina Shabani Jumaa, kina Mukoko Tonombe, huyo Fiston Mayele na wachezaji wengine wengi ambao huyo wakala wa Bro Soccer Management amefanya kazi nyingi sana na Young Africans, na hata tetesi za Chama zikitoka kwamba Chama anataka kuvunja mkataba, Yanga wameweka billions of money kuvunja mkataba wa Chama na wenyewe wanataka saini yake. Ikaelezwa kwamba wakala wake anajaribu kutengeneza mazingira ya kumpeleka Chama Clatous kunako klabu ya Young Africans. Kwa nini? Kwa sababu ana mahusiano mazuri tayari na viongozi wa Young Africans ambao basically ameshadili nao kwenye mambo haya ya usajili ambayo yamefanyika hivi karibuni. Kwa unaweza ukaona kuna some connection. Hata Ulaya iko hivyo. Ukisikia labda wachezaji ambao labda Mino Raiola. Mino Raiola ni wakala wa wachezaji mbalimbali kina Romelu Lukaku, kina Paul Pogba na wachezaji wengine. Kwa hiyo ukisikia labda ni wakala pia wa Erling Haaland ambaye yuko Borussia Dortmund. Kwa hiyo ukisikia Manchester United wanataka kufanya biashara ya kumchukua Erling Haaland, watu wanaona kama it's impossible, lakini kupitia Mino Raiola ambaye wameshafanya naye biashara ya wachezaji wengi katika klabu ya Man United, kuna uwezekano wakaweka ili dili mezani la kumchukua Erling Haaland. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinawezekana, na kwa sababu wameshafanya biashara ya Pogba, wameshafanya biashara na Lukaku, wameshafanya biashara na wachezaji wengine wengi ambao wamekuja katika klabu ya Man United, kina Zlatan Ibrahimovic, wengi wameshafanya biashara kupitia Mino Raiola. Kwa hiyo kuna connection baina ya viongozi wa Man United na pia na wakala huyo Mino Raiola. Ndio kitu ambacho kinazungumzwa hapa. Bro Soccer Management ambayo ina connection na viongozi wa Young Africans kwa kufanya biashara nzuri kwenye misimu kadhaa iliyopita, basi inahusishwa kupitia hiyo connection ambayo wako nayo, wanataka kusababisha dili la Clatous Chama kutimkia Young Africans liweze kutokea. Ndiyo connection pekee ambayo inaweza kuzungumzwa, lakini facts zilishaelezwa hapo awali kwamba Chama alikuwa anataka kucheza Simba. Hiyo ni kitu ambacho kilielezwa mwanzoni kabisa wakati sakata hili la kuvunja mkataba kabla halijaanza. Kwa hiyo otherwise sijui kama hiyo nguvu ambayo inaelezwa itatumika ama kama kuna kuwa na nguvu ya fedha na vitu vingine kama hivyo, vinawezekana vikawa ni nafasi ya kuweza kuinasa saini ya Chama Clatous. Lakini hadi hivi sasa tunapozungumza, taarifa za kuvunja mkataba Chama amezikanusha, lakini pia inaelezwa kwamba pengine anaweza akaendelea kubakia RS Berkane. Hatujui hilo, bado ni taarifa ambazo hazina uhakika kwamba Chama ataendelea kusalia, japo kibongobongo watu wanaamini kwamba dirisha dogo likifunguliwa tu Chama Clatous yuko hapa nchini Tanzania na atajiunga na Simba Sports Club. Yaani kuna watu wameshaamini hiyo for more than 100%. Sasa hamna namna ya kuweza kutowaaminisha, lakini facts ni hizo ambazo nimeweza kukupatia kwamba anything is possible, chochote kinawezekana. Chama anaweza akasalia RS Berkane, Chama anaweza akavunja mkataba akaenda Simba, Chama anaweza akavunja mkataba akaenda Young Africans. Nipe comment yako kuhusiana na sakata hili la Chama Clatous.
Waache leo wacheke pakiwa jua linawaka, lakini kesho watacheka mbavu zao zikiwa jalalani, kunguru wanatafuna. Yaani nikwambie hivyo.
Yanga yangu nitakufa nayo na naipenda. Lakini kwa mpira wa leo hata kocha mwenyewe kafanya hesabu mbovu.